Watu wenye umri moja wakioana wanakuwa wabishi sana, ni shida tupu.
Yes. Ni shida tupu.
Ati ndoa kama hizo nyingi huwa haziwork.
Ni ndoa za machozi.
I don't know how true is that, by the way.
Tina, ni kweli by the way, Tina, sababu ndoa inataka pia Tina mtu mmoja at least amekomaa kidogo.
Lazima mmoja, but mi nakataa kama ukomavu Munai ni umri. I'm refusing that, right? Alafu unajua siku hizi utapata watu wengi siku hizi, I don't know how, but inafanyika, Munai.
Hata Tina ukipata Tina. Yes.
Watu wengi wanakuwa katika uhusiano za mtu ambaye ni ako na umri kumshinda. Hasa wanawake pia.
Na ni ndoa.
Siku hizi wanawake, a lot of women, unapata mtu ameshinda mume wake kwa miaka 3, miaka 5, miaka 6.
Na ndoa kama kwanza tena utapata ndoa hizo tena ambapo mmoja tena ni mkubwa kidogo, amekomaa, ndoa kama hizo tena hudumu.
Yes. Kuna mwongozo pale, kuna kiongozi pale.
Sababu tena wewe huyu mmoja akikuja juu, huyu mwingine ambaye anaelewa kuna vile atakuja chini. Lakini wale tena utapata ati ni rika moja.
Atakuja chini. Yes.
Hao ndio kwa plot tena unapatanga bwana ameshika bibi, wao wametoroka second floor kupigana.
Wa, yani ni vita, ni vita vya paka na panya.
Kila siku ni vita vita.
Juu chini kila you think so?
Si ndio?
Ni mashindano ya nani anajua nani hajui.
Ati tena unapata mwingine tena hata bibi anakuja pale anapata mtu mzee na ni bwana yake anampiga kofi.
Yes.
Unapata bwana tena ametulia.
We. Yes.
Anaelewa sababu yeye tena ni mtu amekomaa. Lakini kuna mwingine anaweza kuja tena ati umpige kofi.
Akurudishie.
Akurudishie na ngumi na hedi. Wewe, kwa hivyo nafikiri tena inataka mtu at least.
Jamani, hiyo ni vita aina gani, Mungu wangu? Hebu wewe sema nasi kwa tetu. Is it true? Wewe umeona na maybe yako ni tofauti, tuelezee maana ukweli kama vile alivyokuwa akisema Bwana Cleopa Njiru jana, inategemea Munai na mazingira pia na hali ya mtu ya maisha.
Yes.
But do you believe kwamba ukweli haiwezekani? Ama inakuwa ni ndoa ya matatizo, ndoa ya machozi?
Hiyo ni tena hiyo ni ya shida.
Week, Jeff, we the